Una kipawa gani? Umepata fursa, lakini kipawa chako ni nini? Eh? Kipawa chako ni nini? Una kipawa gani ambacho hicho kipawa unakitumia hapa shuleni, unakifanyia mazoezi hapa shuleni? Una kipawa cha kuimba, una kipawa cha kuchora, una kipawa cha kulia, una kipawa cha kula, unakifanyia nini? Una kipawa cha kusoma vitabu. Yaani wewe kusoma kitabu unaweza ukashika kitabu ukakimaliza, hicho ni kipawa. Unafanya nini? Unapopata fursa, gundua una kipawa gani? Kipawa chako ni nini? Haleluya. Methali 17. Methali 17:8. Angalia kipawa jinsi ambavyo kilivyokuwa kizuri. Methali. Ndio maana mnaitwa hiki ni shule cha kipaji. Sasa una kipaji gani? Inasemaje hiyo? Methali 17:8.
Methali 17:8 inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Eh. Ehe. Sasa kipawa ni kitu cha thamani alicho nacho mtu. Kipawa ni kitu cha asili ambacho mtu mwingine hana. Biblia inasema kinapogeuka kinakupa hela. Sasa kipawa jumlisha elimu, umetoboa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa kinapogeuka mwanangu, una kipawa cha kuchora ukachanganya na elimu uliyo nayo, mambo yanajipa. Kipawa ni kitu cha thamani. Kipawa ni kitu cha asili cha mtu cha kumletea pesa. Tofautisha kati ya karama na kipawa. Karama, Mungu akikupa karama ni ya Roho Mtakatifu, unafanya kazi bure, unawaombea watu bure, kwa sababu hicho ni karama ya Roho Mtakatifu. Unafanya kazi bure, unawaombea watu bure. Karama ya kufundisha ni bure, unawapa watu bure bila fedha. Lakini ukiwa na kipawa ni kitu cha asili kinakuletea. Kwa nini hauna hela? Hauna kipawa. Simwambie hauna kipawa gani? Umekaa tu hapa, maana sikuelewi. Form 1 una kipawa gani? Ili kigeuke kiwe pesa, ili kigeuke upate hela, kipawa. Sasa.